Wakuu wa Umoja wa Ulaya wanafanya mazungumzo kupitia mawasiliano ya video na washirika wa kiongozi wa upinzani wa Russia aliye kizuizini Alexei Navalny, wakiwashirikisha wajumbe kutoka Uingereza, Marekani, Kanada na Ukraine. Wanadiplomasia wanasema mazungumzo yanafanyika baada ya Russia kuwafukuza wanadiplomasia kutoka nchi za Umoja wa Ulaya. Mkutano huo huenda ukawa wa kwanza kwa mataifa ya Magharibi kutoa pengine jibu la pamoja kuhusiana na kuhukumiwa Navalny kifungo cha jela wiki iliyopita na kufukuzwa kwa wanadiplomasia hao siku ya Ijumaa, wakati mkuu wa masuala ya kigeni wa Umoja wa Ulaya Josep Borrell anatembelea Moscow. Borrell alieleza kwenye ukurasa wake wa blogi jana jioni kwamba kufukuzwa kwa wanadiplomasia pamoja na wito wake wa kutaka hatua hiyo kutotekelezwa na kukataliwa kwa ombi lake la kumtembelea Navalny kunazidisha wazo lake kwamba Ulaya na Russia zinazidi kutengana. Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu amekanusha madai ya ulaji rushwa mahakamani kwa mara ya kwanza katika kesi yake iliyoanza tena mjini Jerusalem hii leo. Yeye anakuwa waziri mkuu wa kwanza wa Israeli aliye madarakani kufunguliwa kesi ambayo inafanyika karibu mwezi mmoja kabla ya uchaguzi mkuu. Netanyahu mwenye umri wa miaka 71 anatuhumiwa kwa kutoa hongo, ubadhirifu na kukiuka uaminifu wa madaraka katika kesi tatu tofauti. Maelfu ya watu walikusanyika nje ya jengo la mahakama ya wilaya kabla ya waziri mkuu kuwasili kwa kikao kifupi, wakipiga kelele na kubeba mabango yanayomtaka ajiuzulu. Netanyahu aliwahimiza wafuasi wake wasifike mahakamani kutokana na kitisho cha virusi vya korona. Chini ya sheria za Israeli, kiongozi anayeshtakiwa kwa kosa la uhalifu hahitajiwi kujiuzulu, lakini tukio kama hili halijawahi kutokea. Karibu watu 18 wamefariki na karibu wengine 200 hawajulikani waliko baada ya theluji kuporomoka kutoka mlima wa Himalaya upande wa India kaskazini na kusababisha mafuriko makubwa. Maji ya mafuriko yalivunja mlango wa bwawa na kusababisha maji kupita katika bonde kwenye jimbo la Uttarakhand. Mtu mmoja aliyeokolewa kupitia njia ya chini kwa chini anasema hakuamini angesalimika. Wengi kati ya wale wasiojulikana walipo wanaaminika kuwa wafanyakazi kutoka mitambo miwili ambayo ni mikubwa ya kuzalisha umeme katika eneo hilo. Mamia ya wanajeshi, wanamgambo na helikopta za kijeshi zilipelekwa kusaidia juhudi za uokozi. Wataalamu wanachunguza tukio hilo, ingawa haijulikani ni nini hasa kilisababisha kuporomoka kwa theluji hiyo jana Jumapili.